Sasa kutoka tu labda na hali zenyewe za kimaisha tu na hali ya hewa ya kiuchumi wa watu jinsi ulivyo, watu wanakimbia kutokana na mazingira, kutokana na vipato vyao vinakuwa na hali. Sasa kusema kwamba mtu aende kwenye mazingira ambayo labda kuna viwanja vinapimwa, kwa hali ya kawaida wananchi wa hali ya kama sisi hapa hivi hatuviwezi.
Haya maeneo tumeamua kujenga kwa sababu ya ugumu wa maisha. Unakuta mfano umepewa labda kiwanja cha 200,000 au 250,000. Huna uwezo kununua kiwanja cha 500,000, utafanyaje? Ibidi ujenge hivyo hivyo basi itakavyokuwa.
Madhara mwenyewe labda kimfano itokee mafuriko, watu wanaweza akakumbwa na maji akapanda maji, kwa hasa yenyewe ni kifo tu moja kwa moja. Tahadhari yenyewe ipo, ikitokea tahadhari itakuwepo. Kimfano kama masika yakianza, kimfano kama unaona maji yanapanda, kwa hiyo utajitahidi utafanya mambo kama ni kutafuta sehemu nyingine unaweza ukatafuta kutokana na hali iliyopo sasa kwa wakati huo.
Jenga tukafanyaje? Mungu kama tatizo likijitokeza sisi hatujui sasa Mungu afanyaje? Katusaidia serikali sasa hapa.
Nikawaeleza kwamba kwa sasa hali iliyopo ni mbaya. Unaweza ukaona mwaka huu hakuna mvua, lakini mwaka unaofuata pakawa na mvua. Kwa hiyo kuna hatari. Lakini pia mruhusi kujenga kwenye eneo hili. Baadaye basi wale wananchi wakashauri kwamba sisi kwa sababu tayari tulishajenga hatuna namna ya kufanya. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali nikawashauri sasa msiendelee kufanya nini? Kufanya mauziano hapa kwenye hili eneo ni hatari, ni hatarishi. Wanashirikishana na mabalozi, lakini wale mabalozi nao pia ukiwafuata wanasema sisi hatujahusika kule. Wengine wanapeana, sijui kuna watu wenye maeneo pale wanapewa, wanawafyatulia tafari alafu baadaye wanapeana kieneo.